Kilichobaki ni mimi na wewe Mkenya mwenzangu, tuungane pamoja leo, chague viongozi wema wenye maendeleo.
Kilichobaki ni mimi na wewe Mkenya mwenzangu, tuungane.
Naam, kuna utu muloli wa Henzo Mwenga TV mnonefatsoka risa mkangagazia rangu chemu chemu, au sio? Kama kawaida ama vipi? Yani natsemberera tutofauti tofauti kunula vipaji vya kwao hedudze na rero pia ndzagburana na mkali fulani aya mwenye pia anajitambulisha anaifahani hedudze. Mambo vipi kaka?
Poa kabisa. Kwa mazina gangu naitwa Joseph Kazungu ama Kombe wa Mulu wa Mudinga, kumbala sehemu nyingine inaitwa Ganze katika wadi ya Sokoke wadi, eneo lingine linaitwa Virapani. Nadziha Mulu Junior katika uimbaji, lakini ngoma zinaga goga Kombe wa Mulu ndo mazina ndecho na mimba na kama kipindi.
Okay, shukran sana. Na vidze una ambao unajishughulisha na muziki aina yani?
Mimi najishughulisha na muziki wa gospel sana.
Okay.
Ya gospel sana ndo mzepesi kwa sababu ndio kipaji licho nizanurua kanisani na kufikira kunurua kwala nikizitambo kwala kipaji sonera hajani mboleze sana ila tu niendelee kumsifu Mungu wangu.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Na kabla kuja mbongera katika uimbaji wa aina ya gospel, wewe una vina kare na imbaji angine tofauti ama?
Katika uimbaji wangu mimi nilianza mwaka 2014 baada ya kujiunga na skuli ya Jila Secondary, na katika hao za vina mara kitamaduni.
Okay. Okay.
Nizanza mara kitamaduni Jila Secondary na nizaona kwala ni wilo luona kutia atwanji na atwanji mazani manya kukira kwa mera gago.
Okay.
Isola changamoto nilipata ni kwamba baada ya skuli anza ngwanji nikiakosa na nikianza kuimba haki yangu, lakini nikiona banuire gospel kwa sababu kwa kitamaduni sijapata faida yoyote wewe.
Okay, shukran sana. Na labda ure na vidze katika muziki, labda una rekodi?
Recording yangu Ibamburi, ukifika Bamburi stage ya Siloam unaingira ndani kama unaenda Mtopanga step kidogo mbele na gorofa haho ndio leo nilikuwa na rekodi ni for Sam's Records.
Okay, shukran sana. Na vidze udzafisha album nyinga?
Kwa futi nere sign kera album ya kwanza kwa sababu naanza zuzo kwanza kwenda katika recording.
Okay. Okay, hebu fupe freestyle fumanyere rufu za bwana mkali yani, au sio?
Freestyle yangu ndampa ya ura mwenga wa Binikalama ilo notinga mimi na nikiwamboza katika hewa baada ya kifo cha mjomba Binikalama. Atumanarira kuko Giriama senangu nishakaraniwe msanii Shagoma Binikalama kaundamo na milele. Susumila narira nawe ngoi manzi we atamuricha dama wakaindisho na kalambua echikoyokoyo atengenewe Mulungu fariji akenya na majonzi asena rino nishakaraniwe msanii Shagoma Binikalama kaundamo na milele.
Shukrani sana Mlolo Henzo Mwenga TV na Mulu Junior mkali, au sio? Ngoja tapiga freestyle ira tribute ya Bini Kalama za Kalama rehemu, au sio? Kwa hivyo usikose kusubscribe, kushare na kulike, au sio?
Yeah. Kenya naomba uchaguzi wa amani ufanyike bila fujo, wenzangu, chague kiongozi mwema mwenye maendeleo. Kenya naomba uchaguzi wa amani ufanyike bila fujo, wenzangu, ondoe viongozi wenye viburi uongozini. Wao ni wafisadi tena wana sera za uongo, wengine hawajali shida zetu. Kilichobaki ni mimi na wewe Mkenya mwenzangu, tuungane pamoja leo, chague kiongozi mwema mwenye maendeleo.
Oh, shukrani sana. Ni wimbo ambao kuna ujumbe mkali sana.
Aya.
Na ni sababu gani imekufanya utunge nyimbo ya amani, uchaguzi wa amani?
Huo wimbo kilichonifanya nitunge huo wimbo ni kwamba saa hii tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka ujao, na nimeona siasa zikipamba moto hapa na pale, na ukiangalia kila mmoja ni kama anataka kushinda. Sasa nikaona ni vyema nitunge huo wimbo ili wananchi kwanza wawe na ule uamuzi, pia tuondoe hawa viongozi ambao hawahitajiki katika vyeo mbalimbali, na pia Ningependa yani uchaguzi uwe wa amani ili wananchi wasije wakamwaga damu hapo baadaye.
Okay, shukrani, ujumbe mzuri sana. Wewe unatoka katika kaunti gani?
Mimi natoka katika kaunti ya Kilifi, katika wadi nyingine inaitwa Sokoke Ward, kijiji cha Virapani pale mjini kwa Mdinga.
Okay. Okay, shukran sana.
Yeah.
Vipi, unawaambiaje wasanii wenzako ambao bado wako chini?
Chenye ningewaambia wasanii wenzangu ni kwamba wajipe moyo na wazidi kumwomba Mola, kwa sababu safari ya usanii si rahisi.
Okay.
Nikiwa hata mimi nimeanza mwaka 2014 na sasa ndio ni kama nimeanza kutoka nje.
Okay.
Yeah.
Na umefaidika vipi?
Kiusanii kwa sasa siwezi sema nimefaidika na chochote, ila tu niko na matumaini Mungu kama alipanga nitafaidika mbeleni.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu nimesikiza nyimbo zako kama ni kama mtindo wa pambio pambio, vipi labda inakuwaje?
Nyimbo zangu ni mtindo wa pambio kwa sababu mimi mwenyewe nimeinuka katika uokovu na nimeona nisitunge nyimbo nje ya Mungu, kwa sababu nikiangalia miaka ya 5 iliyopita nyuma nilikuwa nikiimba nyimbo za kumkashifu Mungu, zingine zikiwa ni nje ya gospel, na nimeona sijafika mahali popote, lakini nilipogeukia katika utunzi wa gospel nimeona sahihi nikiwa nainuka.
Okay. Ni msanii gani labda amekuvutia mpaka ukajiingiza katika swala zima la muziki?
Msanii mwenye amenifanya nikajiingiza katika muziki zaidi sana ni mjombangu Bin Kalama ambaye sasa kwa sasa ni marehemu.
Okay.
Nikiinuka kuanzia darasa la 7 la 8 nilipata nyimbo za mjomba zikiwa zinanijenga, zikiwa zinafurahisha watu wengi, na nikaona hata mimi nilipoanza kujiunga na muziki nikajiona kwamba niko na kipaji, nikaona ni nami nijoin.
Okay. Okay. Umewahi kufanya ngoma yote na Bin Kalama marehemu?
Kwa kweli sijafanya kwa sababu tulikuwa kwa hizo process ambazo tungejiunga na tukatoa, lakini kwa kweli akatuacha tukiwa bado hatujajulikana.
Okay. Na ni vipi unawaambiaje labda viongozi wa Kilifi County, unawaambiaje kulingana na vipaji vya wasanii ambao wako sawa kama nyinyi, unawaambiaje hasa viongozi?
Okay, chenye ningewaambia viongozi wa kaunti ya Kilifi ni kwamba wajitolee ama watusaidie sisi wasanii ambao bado tunajiinua, kwa sababu mtu kama mimi ningesema nikipata chances ya kwamba nimetoka nje ama nimeinuka vizuri ninaweza saidia, lakini zaidi sana viongozi kuhangaika mkono kwa wasanii, kwa sababu usanii Kilifi County wako wengi, lakini ile hawajashikwa mkono, ndio maana hawajajijulikana.
Mbali na kuimba labda unatengeza kazi yani nyingine?
Kazi yangu nyingine mbali na kuimba ni kazi yangu tu ya jua kali ambayo ni ya boda boda.
Okay.
Kazi ambayo ninaihenza na ni kazi iliyo inanipa sana advantage ya kumboza mera kwa sababu inanipa muda muzo wa kurekodi maera gangu.
Okay. Okay. Rino pikipiki nraha?
Pikipiki ni yangu.
Okay.
Yeah.
Mulu Junior uzambo kumboza video labda?
Video kwa sasa bado, lakini kwenye process ya kwenda za videos.
Okay.
Yeah.
Shukran sana. Na uzambo kudziunga katika Skiza Tune?
Sikiza tune zangu zingu kwa sababu na mala mtwarie wala dima kunielekeza zaidi zile process ile na kuzienda ni vizuri, lakini bado sijapata.
Okay, shukran sana. Na mtu labda akitaji maira kwako anagapataje?
Maira kwangu kwa sasa ukigahitaji kuna dima kungira kwa YouTube, kuna maira niko nagaika japo simanji lakini nagaika ya mama kuna noni kitu kinaendelea.
YouTube una mashabiki akihitaji kulole na zina rani katika YouTube?
Okay, ukisearch Mulu Junior undanipata.
Okay.
Yeah.
Okay, shukran sana. Na kabla video unaimba nani hani labda ama unaimba hakeyo una madansa kitu namna hiyo labda?
Madansa kwa sai nadima kwamba nina kwa sababu muziki wangu nizamba kukalata kwanza ni wa gospel.
Okay. Vidze uzangopiga show yoyosi labda?
Apa kwa ujere siza kupiga show yoyote.
Okay.
Yeah.
Producer kwako anaitwa nani?
Producer kwangu anaitwa producer Abis.
Okay.
Yeah.
Kwa sai kuna mambo ga siasa si vizho vidze labda na siasa madzango kutua kambira labda watengezere vibao?
Anasiasa hana mwengarie namboza karikibo kumenga anaitwa Mabashiri katika wadi ya Mjambere.
Okay.
Hata uwira ula YouTube yo sandenza kuno kusikiza uwira kwenda YouTube, select haho Mulu Junior kura kukwamba wao andapata.
Okay. Na unapata changamoto zani?
Changamoto zilizo ziyaho ni kwamba kwa sasa ina maira manji nyumbani, lakini kurekodi ndo bado, kwa sababu ndakuta hali ya mapeni ndo inakuja, ni hali ya